Wanafunzi wadangaji, wadangaji, wanafunzi, wanafunzi, wadangaji, wadangaji.
Sasa nisikilize nikwambie, mimi taarifa zako nimezipata na ninazo ziko hapa. Sasa ninachokuhakikishia mwaka huu utoboi.
Acha shobo wewe. Acha kufuatilia maisha ya watu wewe. Nini wewe? Kofia kama unawinda tembo. Unachokea chokea tu mambo ya watu. Ndugu wakigombana shika jembe ukalime. Acha shobo wewe.
Kumekucha. Haya. Kulikoni tena? Manake nakuona umekuja huku una hema, una tatizo gani? Shati liko begani, una nini wewe? Chale. Au uko umeiba mpaka unakimbilia hapa? Hapa nisikilize. Hii nyumba yangu sio nyumba ya wezi. Umenisikia? Sio unafanya matukio yako huko unakimbilia hapa. Uje unijaze mimi watu hapa katika uwanja wangu. Mimi sipendi. Na nimepangisha watu, sijapangisha watu wezi hapa. Si umenielewa? Umefanya kitu gani huko?
Usinitishe. Mimi mwenyewe mshirikina, mwanga mwanga kweli kweli. Mimi mjini sijaja na malori, sijaja na magari mimi. Mimi nimekuja na ungo mjini wewe.
Yaani mimi nakuelekeza vitu vya msingi. Sasa ninachokwambia wallahi mwaka huu utoboi.
Nakupiga ngumi kweli mimi. Nakupiga ngumi unameza meno. Unakuwa kibogoyo, unakuwa bubu. Ukiambia sema ubabu anataka dada, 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 dada. Mjinga wewe. Toka baba. Unafuatilia fuatilia watu. Acha shobo. Fuatilia mambo ya watu. Nyumba za watu mnafuatilia fuatilia tu. Uswahilini bwana. Mtu namba yako hana, habari zako anazo. Taarifa zako ninazo nini? Shobo tu. Sipendi mimi.
Bimsela, leo kuna kitendo nimekiona ndio maana na hofu sana.
Aha. Hata unaona kizuri. Kile kitendo umekosea wewe. Utangaje ndani kwa kakako bila hodi? Eh? Ukakurupuka tu bila hodi kwa sababu gani? Yule si kakako yule, hujafundishwa heshima wewe? Eh? Au kile umekiona choo uingie tu, na hata choo unapiga hodi. Itakuwa wewe mkubwa mzima ukashindwa kupiga hodi, hujafunzwa wewe. Maana kuingia chumbani kwa kakako hata kama mwanamume mwenzio ndio ameshindwa kupiga hodi, uingie tu.
Bimsela, kama unavyojua kaka hana tabia ya kukaa mwanamke ndani sana. Na ndio maana mimi sikupiga hodi.
We mpumbavu kweli we. Hata kama mwanamke kaondoka unashindwa kupiga hodi. Kakako tabia yake unamjua ilivyo. Ingiza toa, ingiza toa. Yaani yeye kama anapiga tripu za mchanga kokoto, mchanga kokoto, unashindwa kupiga hodi. Haya sasa unataka ndani umeyaona? Maana yake umetaka kujifunza huko ndani. Umeyaona uliyotaka humo ndani?
Mimi nikuja na taarifa hizo tu. Endelea kumpiga.
Una lolote nenda huko.
Sina lolote.
Unataka kunitisha nini? Nakupiga ngumi ya meno, unameza meno, unabaki kibogoyo. Sitaki shobo mimi kwenye nyumba yangu. Eti habari zako ninazo. Watu wa Uswahilini bwana. Namba yangu ya simu huna, habari zangu unazo. Sitaki shobo mimi. Chika, wewe kuku. Nakwambiaje? Leo utasemeka.
Roho yako imeridhika kabisa mafunzo yapata kwa kakako, si ndio? Mjinga mmoja wewe. Mtoto mshenzi wewe. Hey, sijapata kwa mtoto mshenzi kama wewe. Kutengana na biladu kwa kakako kweli? Haya niambie, ulichokitaka unataka nini kingine?
Mimi nilikuwa nakuomba unihifadhi maana kaka anaweza akaniua mimi.
Kwa kweli hata mimi kama mimi ningekuchinja. Sio kukua na kuchinja kabisa. Huwezi kuingia chumbani bila hodi wewe. Kukupiga ni halali yake kabisa. Kwa sababu ni mengi umeyaona kati mtoto mdogo. Yaani mpaka unachekelea ulivyoyaona ndani uko lako kwatu. Umejifunza makubwa mtoto mshenzi wewe. Ingia ndani huko mjinga wewe.
Asante Bimsela.
Kwanza yu kaka yako, eh? Wanawake anaingiza anatoa, anaingiza anatoa. Ukimwambia kodi yangu kunipa, hataki, anakwambia hela hana. Hivi hawa wanawake wanaoingiza ndani, anaenda kuwagubua gubua bure bila hela ama vipi? Mimi nimeteseka kwenye nyumba yangu jamani. Nimepinduliwa mimi kama chapati za Uswahilini kwa ajili ya kujenga. Alafu yeye kunipa kodi hataki, anaingiza wanawake toa, wanawake toa, wanawake toa. Mimi ni mwanamke, nitakuja kumuonesha. Haki ya Mungu nitaminya.
Wanafunzi wadangaji, wadangaji, wanafunzi, wanafunzi, wadangaji, wadangaji.
Asu mdogo wangu, yani kwa kitendo ambacho umekifanya leo, mjomba hajapenda kabisa yani. Amechukizwa, yani amechukia. Yani kwa kufoka amefoka sana. Yani zaidi ya siku zote. Hata mimi tu dada yako sijapenda. Angalia sasa saa ngapi?
Saa ngapi saa hizi? Ni nini ambacho unakifanya wewe? Ndiyo sawa, tunafanya, lakini sio kama umezidi. Umezidi. Sasa sikia, mjomba, kwa namna nilivyomuona leo, sijui kesho atafanya nini. Hebu imagine ungepata matatizo usiku huu, nani wa kulaumiwa kama sio mimi ndo kwanza kuulizwa? Hivi hujanifikiria hata mimi? Ningejibu nini mimi? Sijapenda. Yaani sijapenda.
Aya, haraka darasani. Shika. Unakuwa na tabia za kipuzi, tabia chafu mshenzi.
Rudi mwalimu hata moja.
Chini. Wewe unasumbua walimu kila siku kwa sababu wewe ni pumbavu.
Mwalimu nisamehe, rudi.
Mshenzi. Shika, kamata. Pumbavu.
Mwalimu nisamehe.
Pumbavu mkubwa. Njoo, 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 njoo.
Mwalimu nisamehe, sirudi.
Unashindwa kuandika darasani? Katika begi lako unakuta makaratasi. Mapenzi, mshenzi mkubwa.
Safi, nimeona, nimeshuhudia. Lele.
Aya, toka, toka.
Toka. Ngoja, mshike huyo. Mwalimu. Nakwambiaje? Vizuri. Labda tukupe siri mwalimu. Mimi unavyoniona mimi. Mimi mpelelezi. Shushushu. Niko kwenye system mimi. Mwalimu, hapa nina mpango tu wa kuongea na serikali. Niwaandikie barua. Barua ya maombi. Niombe walimu wawe Wamasai. Wawe wanawapiga wanafunzi na masiki makubwa makubwa kama wanapiga ng'ombe. Piga stiki moja. Mwanafunzi analia mo. Kinga. Wanafunzi watukutu. Dawa yao ni hiyo tu, ni kuwanyosha tu. Mwalimu, nimekuja hapa. Mabinti zangu, wajomba zangu. Huyu uliniambia aje shule jana. Umenidanganya mimi. Umenidanganya mimi.
Labda tu nikwambie ukweli uliokuwepo jana. Jana nilikuwa siko vizuri. Nilighafilika kwa kweli, ndio maana nikakujibu vile ghafla tu. Lakini unajua tabia ya wanafunzi darasani huwa wapendani. Na anapomchukia mwenzie basi mwalimu ukiingia darasani ukiita fulani bin fulani, kama umetoka hata kwenda uani tu, anasema absent, ina maana hayupo. Lakini alikuwepo, alienda uani.
Jinga wewe, eh? Unagafilika nini? Uligafilika kitu gani? Unachanganya kazi na mawazo yako. Ualimu ni wito. Vitu vyako vya nyumbani acha nyumbani bwana. Unagafilika nini? Unashindwa kujua wanafunzi wako wapoje? Jinga wewe, sipendi mimi. Mambo gani hayo?
Sawa sawa, nisamee Mwakatobe.
Ako, vipi? Ako, nini? Anarudisha chenji. Anko, mwalimu. Huyu sio madereva bodaboda au wauza chips wamempa kibendi. Lakini itakuwa malaria ile au UTI ile. Anko, anko, njoo kidogo. Njoo. Njoo anko. Pole mamangu. Anko. Njoo, njoo anko anko. Pole. Anko. Nini tena anko? Tena anko nini? Njoo kidogo. Njoo. Njoo. Kichwa cha moto kabisa. Cha moto kichwa. Itakuwa malaria. Kama sio malaria UTI. Anko, inabidi kupeleka hospitali ukapime. Ukapime. Sawa, vipimo vyote. Unaenda unakutana na dokta pale. Anakupiga sindano la kalio. Au anakupiga kisindano kile kidogo dogo kwenye kidole hapa. Unapigwa vipimo vyote. Pakionekana huko huna chochote. Nakupeleka kilingeni pale. Mimi mshirikina bwana. Mimi mwanga kweli kweli wizard. Nakupeleka kilingeni pale, nakupiga miti. Nakupiga miti kilingeni pale pale. Kila mtu anaona. Anko, nakupiga miti shamba. Kuna miti yangu nikichanganya mwarobaini mkwinini, nikichukua na mlonge nikichanganya unapona wewe. Lakini kwanza tuanze hospitali bwana. Sawa anko?
Mimi Mwakatobe ni kutoe hofu juu ya hili. Hii hali inawatokea wanafunzi wengi hata wa kiume pia. Kipindi hiki cha mvua pamoja na joto kali, kuna hali fulani ambayo huwa inatokea katika mwili wa kila binadamu ambaye yuko chini ya ardhi. Kwa hiyo hii hali ambayo ilomtokea huyu Sio kwamba labda kumpeleka hospitali akachome masindano. Hiyo sio shida. Sio shida ya kusema labda mpaka apelekwe hospitali. Ni kumpatia tu panado na apate muda wa kupumzika. Baada ya hapo atakaa sawa kabisa.
Huyu anko wangu. Siwezi kuangalia anko wangu anaumwa tu. Nikampa dawa za maumivu akatulia tu. Anko, tunaenda hospitali sawa? Twende hospitali. Twende. Nenda darasani. Nenda darasani. Mwalimu, baadaye kidogo. Baadaye.
Sawa sawa sawa.
Twende anko. Wewe unaenda kupima.
Enda darasani.
Anko, twende. Usiogope anko. Madaktari wapo kwa ajili ya wagonjwa. Haiwezekani kichwa kikawa cha moto. Mtu wa moto utafikiri jiko la gesi. Umechemka kabisa. Twende anko. Twende choko kama mwiko. Twende. Usiogope anko. Twende.
Wanafunzi wadangaji, wadangaji, wanafunzi, wanafunzi, wadangaji, wadangaji.
Jinga wewe. Twende hospitali. Unamkoja hospitali. Sio ujinga bwana. Na wewe unaenda kupima vipimo vyote. Unapima ukimwi, unapima gono, unapima UTI, unapima na typhoid, na unapima vipimo vyote. Jinga wewe. Unajua ujinga. Mimi nakwambia wewe.
Mkaje?
Yaani leo kwanza maana yaani nimevagaso kidogo. Yaani leo nimeamka toka asubuhi, hali yangu sielewi. Nikatoka pale tukapelekana na mjomba mpaka shule. Kitu nilichokifanya mbele ya mjomba pamoja na mwalimu. Yaani hapa yaani nimetapika mbele ya mwalimu pamoja na mjomba. Pale mjomba kunichukua msaba msaba anataka kunipeleka hospitali nikapima. Mimi bila shaka nikajua tu hii ni mimba. Nikamkimbia mjomba huko njiani ndo nikaja hapa. Hapo nimemwacha mjomba huko anasoma peke yake atanitafuta. Mimi nimekimbia kwa sababu najua tu nikienda hospitali nikipima hii ni mimba Madebe. Yaani hii mimba nina mimba.
Sasa hapo umefuata nini?
Sipendi dharau, ujinga huo. Mtu anakimbia tu. Dharau, unampiga mtu konzi la utosi anameza ulimi. Ujinga huo. Sipendi mimi. Kikuta piga makofi kweli. Unajua ujinga hapa. Unajua mjinga. Sipendi mambo ya kijinga. Upendejwe, upendejwe. Au mnataka muonekane mnanyanyaswa?
Nimefuata nini? Nimekuja hapa ili tuje tujadiliane mimi na tunafanyaje? Au wewe unafikiri mimi nitafanya nini peke yangu katika hali kama hii?
Sasa shauriana mimi nikiwa kama nani nashauriana naye? Yaani mbona unakaa unaongea kama mimi ndio mwenye mimba? Yaani jinsi, yaani kama unaniteua.
Sasa wewe unataka kuniambia kwamba sio mimba yako au?
Mimi sikuelewi ujue unachokiongea.
Unielewi nini?
Mimi mwenye mimba kivipi?
Madebe, usichanganyane akili. Hapa wote tuna akili timamu tena hamna mwenye utundu wa ubongo hapa. Mimi nina mimba na hii mimba ni ya kwako. Kwa hiyo unapoikataa unataka mimi nipeleke wapi?
Mimi mwenye mimba kivipi? Eh?
Kwa hiyo Madebe, tulichokuwa tunakifanya humu ndani mimi na wewe unajizima data, si ndio?
Sasa ukifanya tunachokifanya huko ndani ndio ile tiketi ya mimi kuletewa mimba.
Upendejwe, upendejwe. Au mnataka muonekane mnanyanyaswa? Sipendi mimi. Wewe, njoo.
Jinga wewe. Wewe. Mwenzio wapi? Mwenzio wapi? Jinga wewe. Nitakata makofi mimi. Mwenzio wapi? Mnaleta ujinga mimi. Nakupiga makati, nakupiga vitasa sasa hivi. Mwenzio wapi? Nakupiga ngumi au utaisahau katika maisha yako. Kila ukikumbuka unaikwepa tu. Nakupiga vitasa mimi. Nakutia mjebu. Mjinga wewe. Mwenzio wapi? Usete ujinga bwana. Yuko wapi mwenzio?
Mjomba, sasa unaanzaje kuniuliza maswali kama hayo lakini? Wakati mimi tayari nishaambiwa kwa kwamba nyie mshaenda hospitali.
Jinga yule, kaliponyoka. Kaliponyoka ghafla tu kama ushuzi. Kaliponyoka kaondoka. Mjinga yule. Anakimbia mimi. Anaogopa sindano. Anaogopa kwenda kupima kutoa sindano. Ujinga huo. Sipendi mimi. Mimi mjomba wenu. Acheni kudharau. Mjomba ni mama. Japo sina sidiria wala kijola. Mnaleta dharau ya nini? Mjinga wewe. Kwenda kamtafute mwenzako.
Hivi ikiwa kila nilikuwa nafanya naye humu ndani ananiletea mimba, zungona msururu tu hapa mimba. Hebu jitafakari bwana. Mimi sina shida hiyo mimba. Na wala mimi sijajipanga eti nianze kulelea watoto hapa wanalialia. Hilo swala halipo.
Madebe, mimi hapa siwezi kutoka. Sasa ninaondoka napeleka wapi hii mimba na wakati mimi ni mwanafunzi? Mimi hapa siwezi kutoka. Hii mimba ni ya kwako. Usinichanganye kabisa.
Toka, usinipandishe mashetani. Toka.
Sasa nitoke niende wapi? Ninatoka naenda wapi na ujauzito?
Toka nimekwambia.
Mimi sitoki. Hii mimba ni ya kwako Madebe, mimi sitoki. Sasa nipeleke wapi mimi hii mimba? Au toka tupeane mitihani?
Yaani kwa kweli umeamua kuniletea mimi mimba.
Ndio, kwa sababu ni ya kwako. Mimi siwezi.
Toka. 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 Toka bwana. Mbona unanilazimisha? Kwa nini unalazimisha kitu ambacho sikihitaji? Eh? Toka. Toka. Toka.
Madebe.
Mjomba, lakini mbona kama vile unanihukumu mimi wakati mimi sihusiki katika hilo?
Unaleta ujinga. Sipendi mimi ujinga. Sipendi dharau. Kwenda kamtafute mwenzio. Kamtafute mwenzako. Ndio vitasa. Leta wewe. Jinga wewe. Kwenda. Unaleta ujinga hapa. Mnaletea dharau tu. Mnataka nionekane nina heshima gani mimi katika ukoo? Dadangu kaniachia watoto. Mimi nalea. Mnanipa changamoto tu. Mabinti wenzenu wananuka perfume, nyinyi mnanuka changamoto. Kila siku mnanipa headache. Mjinga, mimi sipendi mimi. Jinga. Jinga. Ngoma nikera.
Ooh.
The bad number.
Yeah, asofunzwa na wazazi hufunzwa na ulimwengu. Haki leo ndo ninayaona, kwa maana yamekabili.
Karibu. Karibu.
Asante, kiukweli nimechoka sana. Vipi Asma nimemkuta?
Asma bwana hapa kwa sasa hivi hayupo.
Kwa sasa hivi.
Kwa sababu kuna kipindi hapa nilikuwa naye, ila tumekuja kukosana baada ya kuleta masuala yake ambayo mimi siyaelewi.
Taarifa nini?
Asma bwana kaja kuniletea habari za kwamba yeye ana mimba. Kitu ambacho mimi muda mrefu tu nilikuwa namuelekeza lazima tuweke mifumo, sio kurupu tu unajibebea mimba wewe mwenyewe. Kwa hiyo inaonekana ameamua kupingana na yale tuliyokubaliana, kashika mimba. Kwa hiyo mimi kabidi tukosane hapo.
Ana mimba?
Karibu. Karibu mwanangu. Haya, za shule huko. Mbona sikuelewi, una tatizo? Kwa sababu nishakuzoea ukija hapa, anti si nini, si nini, maji ya kunywa unakunywa. Leo umekuja kimya tena umepoa, una matatizo? Kwa sababu mimi na marehemu mama yenu nilipokuwa namjua, sijawahi hata siku moja kumuona akichukua fimbo akikuchapia na watoto zake, hata siku hii moja. Sasa niambie, kama huyo Mwakatobe kachukua fimbo kakuchapa, niambie. Manake mjomba wenu mimi namjua vizuri sana. Hebu niambie, kakupiga?
Kumbe una matatizo gani? Sasa mimi najua vizuri una matatizo gani?
Anti, mimi nina matatizo.
Una matatizo? Haya, una matatizo gani yanayokusibu wewe mpaka unakuja unapooza kitu gani?
Mimi mjamzito, alafu mwenye ujauzito wake kaukataa.
Sawa, niambie anti, alionipa ujauzito huu fulani, mimi nikamuone nimuulize kwa nini haukatae na hali yako kama hiyo. Nani kakupa huo ujauzito? We niambie.
Ni Madebe.
Kitu ambacho mimi muda mrefu tu nilikuwa namuelekeza, lazima tuweke mifumo, sio kurupu tu unajibebea mimba wewe mwenyewe. Kwa hiyo inaonekana ameamua kupingana na yale tuliyokubaliana, kashika mimba. Kwa hiyo mimi kabidi tukosane hapo.
Ana mimba? Lakini Madebe, ina maana kama katoka huko alipotoka kaja mpaka hapa, ina maana anajielewa, anajua mwenye ujauzito ni nani. Wewe ndio mhusika.
Kwa nini nipeue? Ni vitu ambavyo tunatakiwa tukubaliane. Huwezi kurupu tu unabeba mimba bila makubaliano yangu. Sasa kama kuna mtu mwingine kampa mimba anaamua kuniletea mimi, ndio maana mimi nimekataa.
Huyu Madebe. Madebe ninamjua mimi huyu. Kakupa ujauzito wewe. Kweli? Huyu Madebe maisha yake yenyewe anayoishi hayaeleweki, maskini ya Mungu, akakujaze wewe ujauzito kweli? Jamani. Kweli balaa. Lakini mwanangu, bora hata ya wewe. Huyo Madebe alikuwa ujauzito wa afadhali. Sababu simuelewi, pengine wewe bora. Lakini juzi nimemuona dada yako. Si unamjua yule mpangaji wangu nyuma kule? Mpayu, unamjua wewe? Basi dada yako ndio nimemkuta. Wakati nimeenda kudai hela yangu ya kodi, nimemkuta yuko ndani. Alafu yule Mpayu anajulikana balaa, malaya hatari, ana wanawake kama upupu ndugu yangu. Lakini dadako enda kujiingiza pale ndi na kisitoshe ndugu yangu Mpayu kasirika dada. Iko ndio kiliniuma kweli kweli.
Yaani hapo ndo nazidi sasa kunichanganya mimi. Yaani sielewi, sielewi, sielewi nianzie wapi nimalizie wapi. Yaani huko nilipotoka kwenyewe kumewaka moto. Huku napo ninakuja naambia ndio alikuwepo. Mbaya zaidi kaja na taarifa za ujauzito, ujauzito mwenye ujauzito ni wewe. Bado umeukataa. Yaani sisi kunichanganya, nifanye nini mimi?
Mimi nakushangaza na kuchanganya nini shemeji?
Sawa, basi niambie ameenda wapi?
Mimi uwezo wangu wa kuona mwisho hapo, huko mbele kwa hata sijui ameenda wapi. Kwa hiyo huko mbele ni maamuzi yake yeye binafsi.
Mwanangu alivyokuwa mzuri vile kwenda kuingia pale kwenye mavi mbi. Yaani kajiingiza mzima mzima. Kaona vile kanenepa, basi kaona nimefika. Kumbe mwenzangu kaingia kwenye tope. Kwa hiyo kaasirika, dadako ndo anaye, na hisi kabisa ndo ana mpenzi wake. Kwa sababu si ninafuma, ninaelekea ndio kila siku anakujaga pale. Sasa hatujui kama naye kashammegea kidogo, maana siku hizi kuna kumwagia. Kama kidogo kamwagia ama kama kamwachia, hatuelewi. Lakini sasa bora yeye nimweke pembeni, atajijua mwenyewe kama kaenda kupima anao atajua mwenyewe. Lakini kwako wewe lazima nilifuatilie nijue mwisho wake. Anakolala yeye Madebe ndio utalala wewe, anachokula yeye ndio utakula wewe. Atajijua mwaka atajijua mimi kama mama mtafu najua kuangalia watoto. Umenisikia mwanangu? Usijali. Mimi nainua mgongo namfuata na namfuata pale kinginda nginda sio masiala. Umenisikia eh? Tulia mwanangu. Sasa ngoja nitoke niende. Hiyo mimba akakuchukua uishi naye. Maisha yako nayajua mimi ni magumu. Umenisikia mwanangu eh? Tulia.
Lakini anti, mimi naogopa kitu, simwambie mjomba, mimi naogopa.
Nilikwambia hivi, kazi yote niacheni mimi nitaifanya, ya mjomba wako, ya Madebe nitaifanya. Niacheni niende nikampe ripoti yake.
Shenzi mkubwa huyu, anaharibu watoto watu tu. Haya, wapi? Eh? Mimi unakokwenda wewe nakujua. Unaenda wapi? Yaani baada umetoka shuleni uvue uniform zako uchukue madaftari yako ujisomee, eti bado unazurura. Hebu mwangalie kwanza na uniform yake kama chizi vile. Kwani watu mna matatizo gani? Eh? Mbona malema menu sio hivyo? Nyinyi mnalisi wapi? Na kwa napenda kumpa eka mjombani Mwakatobe nyi watoto. Haya, niambie unakokwenda wapi wewe? Mbona uniambie umenyamaza kimya, unaenda wapi?
Bimsela, Bimsela, naomba uniache. Kwanza mimi sipo katika hayo kabisa.
Hakumbe uko wapi? Mbona uko wapi unazurura tu, uko wapi? Uko wapi sasa kama uko huko? Unaenda wapi wewe uniambie?
Mimi nakwambia sipo katika hayo Bimsela, mmoja hapo mimi nishavurugwa, alafu nakuja kuniletea habari za kina Mpami. Mimi sipo huko. Wala mimi sina habari nayo yule baba. Mimi saizi niko namtafuta mdogo wangu, sasa unaletea habari hizo.
Uko
Nini sasa?
kumbe unamtafuta mdogo wako. Sasa nikwambie kitu. Mdogo wako yuko nyumbani kwangu. Eh? Mdogo wako amekuja nyumbani kwangu ana matatizo kibao. Tena kaja na uniform yake mpaka analia. Umenisikia? Hivi unavyoniona ninakwenda kushughulikia matatizo ya mdogo wako. Sasa wewe nenda nyumbani. Kwa sababu ile siku na siku umepita pale, nimekuona dirishani pale. Huyo umezunguka umeingia ndani. Umenisikia eh? Nisikize nikwambie, mwana kulitafuta mwana kulipata. Wewe na nyumbani wala ukomi, lakini iko siku kitakukuta kitu wewe. Utapata kitu tu unachokitaka.
Karibu.
Sina shida karibu yako. Kilicholeta hapa ni kitu kimoja tu. Asa amekuja kwangu analia. Kumuuliza ananiambia ni mjamzito. Namuuliza ujauzito wa nani, anasema ni wa Madebe. Eh? Hivi Madebe wewe una hata huruma wewe? Akumbe mwanafunzi ujauzito.
Sasa wewe uliokuja ni serikali au ndo sijakuelewa?
Mimi sio serikali. Mimi ni mama yake wa kitambo. Tena ni wa kitambo, mimi na mama yake ni marafiki sana, akaja kunielezea. Kwa hiyo ndio nimekuja kukwambia. Hivi Madebe, wewe unamjua mjomba wake? Unamjua mjomba wake vizuri sana, kichaa kupindukia. Akisikia
Pole sana mdogo wangu. Yaani kiukweli siku leo imekuwa mbaya sana kwangu. Nimezurura mtaani kote na kutafuta wewe tu. Pote nimezunguka mimi. Na kuja kupata wazo baadaye. Nikaenda kwa Madebe. Lakini sasa kwa Madebe nakutana na taarifa ambazo sio. Nikazidi kuchanganyikiwa. Mbaya zaidi ananiambia kwamba kaikataa mimba. Kwa inakuwaje mdogo wangu? Yaani na hicho ndio ambacho mimi kimenifanya kutokurudi nyumbani. Yaani hapa nilipo ninaogopa. Yaani ungekuwa unaniona nimevurugwa au hujavurugwa. Yaani sasa hivi nafanya nini? Nafanyaje mimi mwenzako? Yaani kiukweli nazidi kuchanganyikiwa. Sijui hata nifanye nini. Yaani siku hiyo nahisi wewe imekuendea vizuri. Mimi ndo siku imeniendea vibaya. Yaani hapa sielewi nifanyeje, nimevurugwa, naogopa. Na hiki ndio kilichonifanya mimi nisirudi nyumbani. Nikaona bora tu nikaa hapa. Hivi kwa mfano mjomba akisikia, sijanyongwa mimi. Yaani kiukweli nazidi kuchanganyikiwa. Sijui hata nifanye nini.
Sasa mimi niogope serikali au nimwogope mjomba wake?
uogope mjomba wake, uogope serikali, mimi ndio nimekwambia.
Sasa umeongea vizuri sana mama. Naona umeamua tu kuja kwa hasira, umevunja itifaki na heshima. Mimi na yeye hatukuwa na makubaliano ya kupeana mimba. Sasa inapotokea jambo la ghafla, unapoamua kulielekeza kwa mwanaume ni unyanyasaji wa kijinsia. Hiyo mimba wewe umejuaje kama ni yangu?
Wewe si kidume wa kuwapa watoto wa watu mimba, wa kumpa mwanafunzi mimba. Sasa nisikilize, unachokipata wewe utakuja kujuta maisha yako. Muangalie kwanza. Unasoma.
Puuzi.
Ila tuachane na hayo. Tutajua tu jinsi ya kulitatua. Tutakaa chini, tutashauriana tufanyeje.
Salma, kwani wewe umetembea na huyu Mpayu? Ndio. Alinitongoza nikapita naye akanipa changu, basi maisha mengine yakaendelea. Vipi? Mbona Bimsela amenipa taarifa ambazo sijazielewa? Anasema eti huyu Mpayu ni mwathirika.
Mpayo, vipi mbona kama uko sawa? Na hicho nini umeficha huko?
Hizi ni dawa zangu, na kwa kawaida huwa sipendi mtu yoyote ajue ni ugonjwa gani ambao unanisibu, lakini ni ugonjwa wa kawaida sana.
Ina maana alitaka kuniua mimi. Kwa hiyo alifanyia mimi makusudi, sio? Unaenda wapi sasa? Eh? Unataka kuwapa watu faida? Mimi na wewe tuna matatizo wote. Mimi na tatizo kubwa na wewe una tatizo kubwa. Au unataka kwenda wapi? Huo sio muda wa kufanya hayo. Si unanielewa? Unataka mjomba ajue? Hivi hujui kama mjomba akijua tumeisha sisi? Unafanya masiara na hili jambo. Asma, sio jambo dogo ile unajua. Nisikize nikwambie, huo sio muda sahihi wa kuonana naye. Hapa cha msingi ni mimi na wewe tukae chini tujue tunafanyaje. Halafu sio kwamba mtu akiwa ana virusi vya ukimwi kwamba na wewe ndio unavyo. Hatujaenda kupima, hatuna uhakika. Sasa unataka kukurupuka ili iweje? Mjomba akija akifahamu. Hapa cha msingi mimi na wewe tumekubaliana kwamba tukae chini tujadili tufanye nini tutatue matatizo yetu basi. Kama tunarudi nyumbani turudi nyumbani. Lakini sio tena kukaa hapa na kuendelea kubishana. Kama tunaondoka wewe tuondoke. Mimi nahisi tena hapa hamna haja ya kukaa kumsubiri hata Bimsela mwenyewe.
Nimeweza kuwaruhusu wanafunzi wote waondoke kwa sababu nina shida na nyinyi wawili. First, ninachotaka kuzungumza ni juu ya matokeo yako yamekuwa ni mabovu mno. Salma, ulikuwa ni best student. Umechange. Umebadilika. Umekuwa ni mtu mwenye akili ya uozo. Hauna akili tena. Ulikuwa unashika namba 1 mpaka namba 2. Sasa hivi unakwenda kushika namba 20. Are you serious? Haujisomei. Unakuja shule unavyotaka wewe. Nini maana yake Salma? Wewe ndio mkubwa, unatakiwa umuongoze mdogo wako. Lakini wote mmekuwa na akili za kuku. Why? Sasa mjomba wenu anakuja baada ya kufuata mahudhurio yenu na kujua tabia zenu zinaendaje, anakuja kulaumu. Nini unachofanya wewe? Unafanya nini Salma? Naonekana sina msimamo mzuri na nyinyi. Anatukana. Mnafurahi mimi ninavyotukana? Unafurahi Salma mimi ninavyotukanwa? Naonekana sifundishi vizuri. Shika mtihani wako. Nini hiki ulichofanya? Failures. Hakuna kitu, matope. Haupati muda wa kulala? Shh. Okay, anyway. Toka, nenda, mwite huyo mwenzio. Sit down. Unaweza ukaniambia au ukanipatia majibu ambayo mmeyapata jana na mjomba wako kipindi ulipoenda hospitali?
Jana sikufanikiwa kwenda hospitali na mjomba.
Lakini baada nilivyoenda kupima mwenyewe nimejigundua kuwa ni mjamzito. Na bila shaka hii mimba itakuwa ni ya kwako sana.
Hivi unachokizungumza unakimaanisha kinatoka kwenye akili yako au unakitapika?
Kifanya tunakifahamu. Hapa hakuna mtu ambaye anautindiwa ubongo.
Mimi nahisi wewe una utindio wa ubongo. Hauna akili timamu. You know, I am a teacher. I'm not a street person. Sijui kama unanielewa vizuri. Nina akili timamu. Mimi na wewe kweli tumekutana kimwili, lakini ni kwa ushawishi wako wa kipumbavu. Halafu ilikuwa ni kama ajali au kama chafya tu. Na tangu nikutane na wewe kimwili mpaka sasa hata wiki moja haikufika. Alafu unaniambia umeenda kupima una ujauzito. Are you mad? Are you cockroach? Hivi wewe ni mtu kweli? Sikuaga kujua kwamba una akili mbovu kiasi hicho.
Hivi ulijua mimba kuingia kwamba mpaka zipite siku 5, si ndio hivyo? Hiyo hiyo siku moja ambayo tumeenda mimi na wewe ndio imesababisha mimi kupata mimba. Na hii mimba ni ya kwako. Kwa hiyo jiandae tu kuitwa baba.
Sikiliza nikwambie. Inatakiwa uelewe kitu kimoja. Mimi ni chombo cha serikali. Serikali inanitazama mimi. Ushanielewa vizuri? Kwa hiyo unapotaka kufanya vitu hivyo ni sawa sawa unanivua nguo, sawa sawa unanidhalilisha. Sawa sawa. Kwa hiyo jaribu kuifanya iwe siri, alafu na mimi nitakufichia siri kwamba wewe una ujauzito. Sawa? Hebu jaribu kumtafuta baba huyo mtoto. Alafu ukamripoti kwa mjomba wako.
Sawa mimi. Leti mtihani wangu. Ila nikukumbushe tu kuwa hata ajali huwa inajirudia. Usije ukashangaa ajali ikajirudia.
Asma. Asma. Asma.
Ooh,
The bad number.
yeah. Asofunzwa na wazazi hufunzwa na ulimwengu. Haki leo ndo ninayaona, kwa maana yamekabili.